Pale wizarani kupitia maabara yetu ya hapa Dodoma tumetengeneza sanitizer ambazo sisi wafanyakazi tunazitumia, watumishi wetu wote wanazitumia hizi na tunawagawia bure. Tukasema tuwaletee na wanafunzi wetu na wafanyakazi, walimu hapa waweze kuzitumia, na zenyewe tunazigawa bure kama mchango wetu katika kuwafanya wanafunzi, lakini bila shaka walimu pia waweze kutulia. Kwa hivyo ndio kama mchango ambao tumekatoa, na tunashukuru sana kwamba tumeweza kufika hapa. Mimi binafsi shule ya sekondari Msalato ni shule maarufu, lakini nilikuwa sijafanikiwa kufika hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana leo nimefika na kumkuta mwalimu wetu. Kwa hiyo kwa kweli ndio ilikuwa lengo letu. Tunashukuru kwa kutukaribisha, kwa sababu ungeweza kusema sisi hivi vitu tunavyo huko huko, msije mkatuletea maambukizi bure, mbaki huko huko. Lakini tunashukuru kwa kutupa nafasi kuja kutoa mchango wetu huu. Tunawatakia kila la heri katika kujiandaa na mitihani yenu ya form 6. Mungu awabariki sana, mtulie, msome vizuri, muweze kufaulu na hatimaye mje kuwa mainjinia wa maji. Huyu mama ni injinia huyu, na yenyewe mnaweza kuwa wahandisi, mje kuwa makatibu wakuu wa wizara zetu, mje kuwa wakurugenzi.
Tumepeleka Dodoma mjini pale tumeinstall, Chamwino ambako pia tunahudumia tumeinstall facility kama hii ili iweze kusaidia katika kupambana na hili gonjwa. Kwa hiyo ndio nia yetu kubwa, pamoja na kusupply maji, lakini pia tuweze kupata facility kama hizi ambazo zitasaidia kupambana na huu ugonjwa. Kwa hiyo ndio lengo letu kubwa la kuja kuiweka kwa wenzetu wa shule hapa ya wasichana tuweze kusaidia katika hilo. Kwa ujumla tumetumia karibu shilingi kwa maeneo yote mpaka sasa hivi tumeshatumia bajeti ya takriban milioni 7.5 kwa ajili ya kusaidia katika janga hili, na tutaendelea kadri ambavyo tutakuwa na uwezo na kadri ambavyo wizara yetu itakuwa inatuelekeza katika kusaidia katika eneo hili. Tumeinstall facility, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Shule, kwa kipindi chote ambacho pia kutakuwa na hili tatizo, DUWASA itakuwa inalipia huduma ya maji. Kwa hiyo shule itakuwa inapata maji kwenye facility, sio shule nzima. Tutakuwa tunalipia sisi. Kwa hiyo kazi yenu labda itakuwa ni swala la sabuni tu.
Pamoja na huduma hii ambayo mmetupatia walimu, mkuu wa shule, basi natoa rai kutoa maelekezo ambayo yanastahili. Tunaweza tukawa tumepata huduma lakini tukaitumia ndivyo sivyo. Basi tuitumie ili kweli iwe msaada kwa jamii ya Msalato Sekondari. Lakini sekta nyingine mbalimbali ambazo zipo katika nchi yetu ya Tanzania, natoa rai basi pia waungane na wenzetu Wizara ya Maji kwa pamoja kuona namna gani tunaweza tukasaidia maeneo muhimu kama haya ya elimu ama ya taaluma, ili kwa pamoja tusaidiane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuona namna gani tunaweza kudhibiti ugonjwa huu, ikiwezekana kutokomeza kabisa katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa jina naitwa Ruti Shabani Mtunguja, nasoma kidato cha sita hapa Msalato. Tunapenda kushukuru kwa mradi huu pamoja na sanitizer ambazo mmetuletea. Tunasema asante sana, tumezipokea kwa moyo wa shukrani. Na sisi pia kama jinsi alivyoahidi mwalimu wetu mkuu, tunakuahidi tutafanya vizuri kwa sababu tuna amani katika mioyo yetu, tunanawa, tunafuata maelekezo yote ili kuhakikisha kwamba tunapambana na sisi kwa namna moja na vita hii ya corona. Lakini vifaa hivi havitatusaidia tu kipindi hichi cha vita ya corona, pia hata vita ikiisha tutakuwa bado tunaendelea kunawa na kutumia miundombinu hii. Tunasema asante, tunashukuru sana.